Wanazijua kutoka kwenye darsa na kuingia. Kuna kijana mmoja alichukua kisu akakichomoa akasema hichi kinamfaa, akakirudisha. Umesikia? Akakirudisha. Alhamdulillah, siri imevuja kabla hawajafikia. Wale wale wanaosoma maulidi ndio wamekuja hapana shaka. Kote nishagasomesha. Huku kwenye sunna nishasomesha na huku kwenye bid'a kuna wanafunzi. Sio? Wamekuja wakazungumza. Ni mawili, vitisho au kufanya kweli. Wakifanya kweli sunna inaendelea. Umesikia? Tunaendaga tunapishana tu, sunna itaendelea. Vitisho sunna itaendelea, sijui watachagua kipi. Walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana fillahi masra'i. Haya maneno yalizungumza sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sintojali kufa Muislamu. Hii mikutano ilifanyika na alhamdulillah kijana mmoja amesema nitatoa majina yao wote, yote nitayazungumza. Mimi sikuwa najua kama wanapokeaga. Ndio maana masala ni ngumu, unashindwa kuelewa kwa nini kuna ugumu, kumbe ni masala ya usawa wa mboga. Mimi sikuwa najua kama ni nini. Walivyokwenda wamefanya mkutano Asiatike, umekuwa wanajua risala itawafikia vizuri. Tumeshajua hili ni la kawaida sana katika dini, lakini kitu tunawaambia sunna itaendelea, haishi. Haishi. Thumma Abubakri kama Abubakri yuko na hatakuwa, ni vya kawaida tu sana, lakini ndo sunna iishe, haitaishi, haiishi na siachi, ndo shida nyingine sasa. Haiishi na siachi. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni matokeo yanajitokeza. Tahdid, vitisho na nini, mtume walimwambia ni vya kawaida sana. Kwa hiyo ilzamu sunna, shikamaneni na sunna, fa innaha hiya din, kwa sababu sunna ndiyo dini, sunna ndiyo dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutashambulia bid'a na hatutoiacha. Walana rabbun qadirun alaihim, na tuna Mungu ambaye ni mkubwa zaidi na ni muweza zaidi. Nilikuwa nasikia wanavumisha vumisha, atatoka atatoka, yuko na safari, ana safari, imewachosha. Kuna siku waliwahi kuvumisha vumisha, hata Samiriyin waliingia katika hiyo uvumi. Ameshaenda, tumemwona nafasi fulani nani alikwambia? Nani alikwambia ni kitu kama hichi? Hapa sunna inaendelea. Sheikh Abdul Hamid yuko nje na yuko anatetea sunna. Walillahi alhamd. Dr. Nasir yuko anatetea sunna. Hivi ni vitu vya kawaida. Sunna haiishi kwa kifo cha mtu. Hivi jamaa, mimi nishafikia yenye alifanya Sheikh Yusuf. Ameenda inaendelea. Vile vile ni mwendo ule ule. Na bid'a bado itapigwa vita. Ama vitisho na sijui wataua mtu na nini, hivi ni vitu ambavyo